رسولنا الكريم حبيبنا الأمين، وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين، وصادق عظيم سراجنا المنير.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحbihi أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، معنا الحديث 75 من باب القدر والحذر والتطير، وهو الحديث الأخير في هذا الباب. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tuna hadithi ya 75 kutoka katika mlango wa qadar na hadhar na nuhusi, nayo ndiyo hadithi ya mwisho katika mlango huu. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yaridu haimun ala musihhin. Qala ar-Rabi'u al-haimu alladhi jaribat mashiyatuhu au maridat, wal-musihhu alladhi laysa fi mashiyatihi ma yakrahu, yani la yanzilu bimashiyatihi alayhi fayadurra bihi wadhararu la yahillu. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Ibn Abbas kutoka kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, mnyama mwenye magonjwa asiwekwe na mnyama aliye mzima. Kasema Ar-Rabi', tamko la neno al-haim maana yake ni yule ambaye ngamia wake wamesibiwa na ugonjwa, na tamko la neno al-musihu maana yake ni yule ambaye hana kinachomchukiza katika ngamia wake, yaani si wagonjwa. Na maana ya hayo ni kuwa mwenye ngamia, yani wanyama wagonjwa, asiende nao kwa aliyekuwa na ngamia wazima, ili wasije wakadhurika, kwani kumdhuru mtu si halali. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Qad yafhamu al-ba'du min al-hadithi as-sabiqi annahu la tujadu amradun mu'diya. Baadhi ya watu wanaweza wakafahamu kupitia hadithi iliyopita tuliyoisoma kwamba hakuna maradhi yenye kuambukiza. Wa hadha alhadithu yuwaddihu annahu tujadu tilka al-amrad, lakini hadithi hii tunayoisoma sasa hivi inaika wazi kwamba yapo aina ya maradhi hayo yenye kuambukiza. Wa innama almaqsudu annaha tu'di bi amri llahi wa laysa min nafsiha au bi amri ahadin ghairi llah, lakini makusudio yake ni kwamba yale maradhi yanayoambukiza hayaambukizi isipokuwa kwa amri ya Allah, na sio yanajiambukiza wenyewe au yanajiambukiza kwa amri ya mwingine asiyekuwa Allah. Walaysa ma'na al-imani bilqada'i walqadari an turida nafsaka almahalik, na haimaanishi kuamini kwako qadha na qadar, yani hukumu ya Allah na kadari yake na makadirio yake, kwamba uipeleke nafsi yako katika maangamizo, ukasema kwamba mimi Mwenyezi Mungu tayari kashahukumu kwamba na kashakadiria kitakachotokezea ndo kitakachotokezea, ukaenda kusudi katika sehemu ya maangamizo. Imani ya qadha na qadar haimaanishi hivyo, wala makusudio yake siyo hivyo. Ndio maana katika hadithi hii imekuja fayanha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadithi sahiba al-ibli al-maridati an yarida wa yatiya biiblihi ala sahibi al-ibli sahiha. Ndio maana katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkataza yule mtu ambaye anangamia wagonjwa kwenda na ngamia wake wagonjwa kwa mtu ambaye ngamia wake ni wazima, fatakhtalita al-iblu fayadurra al-maridu as-sahih, kisha ngamia wale wakachanganyika, waliokuwa wagonjwa na waliokuwa wazima, hatimaye waliokuwa wagonjwa wakawaambukiza na wakawadhuru wale ambao sio wagonjwa. Bal alayhi al-akhdhu bil asbabi wa adamu wurudi mawatini al-marad, bali ni juu yake yule mtu achukue sababu za kujikinga na maradhi na asiende sehemu ambazo zina maradhi, wala ikiwa yeye ana maradhi asiende sehemu ya watu ambao wazima, au wasiwapeleke wanyama wake sehemu ya wanyama wazima ikiwa maradhi hayo ni ya kuambukiza, ili asije akawadhuru wanyama wa watu wengine. Na hivyo hivyo kwa watu, ikiwa mtu ana maradhi ya kuambukiza basi anatakiwa asichanganyike na wengine. Kama zama zetu hizi maradhi ya korona, mtu akijua kwamba mimi nina maradhi ya korona, nimesibiwa na haya maradhi ni yenye kuambukiza, basi kisheria hatakiwi kuchanganyika na wengine ili asije akawadhuru. Na vile vile mtu ikiwa yeye ni mzima ikisha akajua kwamba fulani ana maradhi ya kuambukiza, hatakiwi kujipeleka yeye kwa yule mtu akachanganyika naye, ikisha akasema kwamba Makadirio ni ya Allah na hukumu ni ya Allah. Akihukumu nitapata maradhi, asipohukumu, asipokadiria sitapata maradhi. La, ni wajibu kwake kuchukua sababu na kutokuchanganyika na mtu aliyekuwa mgonjwa. Kwa hivyo hadithi hii inatufunza maana bora au maana na makusudio ya kuamini hukumu na kadari ya Allah mtukufu. Na maana yake ni kwamba haimaanishi ikiwa mtu anaamini hukumu ya Allah na kadari yake kuwa ajipeleke katika sehemu za maangamizo, huku akisema kwamba kitakachotokezea ndo kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala kashakipanga na kashakikadiria. La, anatakiwa ajiepushe kutokana na sehemu zile za maangamizo, ikisha huku akiamini kwamba ikiwa pamoja na kujiepusha kwake yatampata, yani kama ni maradhi au ni kitu chochote cha hatari, hapo tena itakuwa ndiyo kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshamkadiria ayapate yale maradhi kwa namna yoyote ile, hata yeye akijiweka mbali na sababu za maradhi yale. Ahibai almustami'in, naktafi bihadha alqadar wa naltaqi biidhnillahi ta'ala fi alhalqati alqadima linashra'a fi akhir babin min alqismi alawwali min aljuz'i alawwal. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutatosheka na kiwango hichi na tutakutana tena kwa uwezo wa Allah aliyetukuka katika kipindi kijacho, ili kipindi hicho tuanze ndani yake mlango mpya ambao utakuwa ni mlango wa mwisho katika sehemu hii ya kwanza katika juzuu ya kwanza ya kitabu hichi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.